Katibu mkuu katika wizara ya elimu Julius Bitok amelaani vikali visa vya unyanyasaji wa kimapenzi kati ya walimu na wanafunzi, akisema hatua kali itachukuliwa dhidi ya wahusika. Bitok amesema hayo kufuatia taarifa kumhusu mwalimu wa Alliance Girls Peter Ayiro anayedaiwa kuwadhulumu wanafunzi katika shule hiyo. Haya yanajiri huku takwimu za TSC zikionyesha kuwa asilimia 90 ya walimu walioondolewa kwenye sajili ya walimu ni wa kiume.
The government has given a directive that all schools, beginning this financial year, must be on an e-procurement portal. Or rather, all public entities around the country, including public schools, must comply with the directive and the new policy that they must be on an e-procurement platform called EGP. In addition to that, I want to also reiterate what I said yesterday, that we are going to be very firm on anybody who is caught doing the wrong thing in our schools. We are not going to condone any misbehaviors by our teachers, any sex abuses, and anything else that is outside the law.